Tanzania has a young population. Half of its 60 million citizens are children. The country is home to 12 million adolescents aged 10 to 19, an age group expected to reach 30 million by 2050. Adolescents are powerful agents of change, brimming with ideas and aspirations. However, many miss out on opportunities to be heard and act on their potentials. The journey to adulthood, especially for most marginalized and vulnerable adolescents, is often a bumpy road. The GRREAT Program is an initiative that offers growth mindset training to adolescent girls. It starts with meeting the girls with the myths they've heard in their communities and beginning to challenge them in a positive way.
Issues regarding nutrition, that pregnant women are not supposed to eat eggs or else their children will become bald, or young girls who haven't reached the age of 19 and haven't got and are not married, that they are lemons. So just exploring those superstitious beliefs that are around their society, their communities, and like dismembering those beliefs is one step towards meeting where they are. Like, this is the first thing that we start with.
By questioning these myths is the first step in helping young women to get a fresh perspective on life. The training includes education around nutrition and adolescent sexual reproductive health, ASRH.
Kwanza kabisa nilikuwa natamani kuja kuwa nursing. Mamangu aliniambia soma utakuwa nursing, lakini kuna mtu mwingine alijitokeza akasema kwamba yani wewe uwe nursing yani haitatokea. Wazazi wanafikiria kwamba mvulana anatakiwa aende shuleni kwa sababu msichana hata akikosa ni sawa, kwa sababu msichana muda wote anaweza akaolewa, hata asipoendelea na shule yani yeye ni sawa, kwa sababu muda wote anaweza akaolewa. Baada ya kufanya mtihani wa form 4 ikatokea matokeo nikawa nimefeli. Nilijisikia vibaya kwa sababu nilihisi kwamba ile ndoto ya kuja kumsaidia mamangu itakuwa imeishia hapo.
Wakati na umri wa miaka 17 nilipata mimba wakati niko form 2 shuleni. Nilipitia mambo magumu kwa sababu wazazi, hamna mzazi ambaye anafurahishwa binti yake kupata mimba. Hata jamii inakuwa inakudharau binti kama umepata mimba. Watu wananiangalia vibaya, kila mtu huko nje anakuwa anaongea lake. Baba yani hakuwa tayari, yani mpaka baba ana mtoto anafikisha miezi 3, babangu mzazi hakuwa tayari, yani hata vitu vya ndani tu, mahitaji ya ndani alikuwa hatoi, alikuwa juu ya mamangu mzazi mwenyewe peke yake.
Reclaiming Innovation is mainly kuwasaidia vijana kuanza pale pale walipo na vile vile walivyo navyo. Na it's not about technology, labda kompyuta nyingi na hizo digital devices. Ni all about kuwa na wazo ambayo inaweza likamsaidia kumtoa kimaisha, kwa sababu innovation kama haimsaidii mtu kutatua matatizo, we don't think kama ni innovation.
Before the GRREAT Program, 57% of these young women lacked confidence in their ability to achieve their life goals. 48% felt there were few resources for starting a business, and 57% believed they needed donor help. Through the program, these young women gained the skills, resources, and confidence needed to take control of their lives and succeed. With continued support, Tanzania's young people can achieve their full potential and create positive change. The GRREAT Program is transforming the lives of young women in Tanzania. After training, 96% of the young ladies who attended the training felt positive about their ability to achieve their life goals, and 98% believed there are many resources around them to start a business. Most inspiring, 96% no longer believe they need help from a donor to sort out their lives. Through the GRREAT program, these young women are becoming agents of change in their communities and realizing their full potential.
Kabla sijapata mafunzo, mimi nilikuwa tu nikiamka asubuhi, nafanya kazi za nyumbani, za kawaida tu, kupiga deki, kuosha vyombo, nafua nguo za binti yangu. Baada ya hapo nikimaliza, nimepika chai, nimekunywa, na nakaa tu naangalia movie, nasubiri tu masaa yaende mbele.
Napiga mswaki na kwenda shuleni, nitasoma muda wa kurudi nyumbani, nitarudi nyumbani, nitakula then nitarudi tuition.
Nilikuwa najisikia vibaya kukaa tu nyumbani, siendi shule, kwa sababu ndoto zangu zilikuwa zimekatishwa.
Mara ya mwisho kuonana na babangu mimi ilikuwa ni wakati na miaka 14 ndio ilikuwa mara ya mwisho kuonana naye, na wakati huo anakuja mara moja moja kutusalimia, hamna chochote ambacho alikuwa anakileta labda kwa ajili ya kumsaidia mama. Yaani ilikuwa inaniumiza napoona wengine wana baba zao wanafurahi. Mwalimu ameagiza kitabu, anasema kwamba hichi kitabu naenda kuomba kwa baba, lakini mimi nikifikiria mimi sina baba. Kwa hiyo ilikuwa inaniumiza.
Katika hicho kipindi, wakati nimepata mimba na bado sijapata mafunzo, nilikuwa napitia wakati mgumu kwa sababu nilikuwa yani sielewi nifanye nini. Majirani walikuwa wananitenga, marafiki zangu walikuwa hawataki kuongea na mimi, hata wazazi wao walikuwa wanawakataza kuongea na mimi.
Baada ya kuferi kwa mamangu naweza nikasema kwamba ilikuwa ni huzuni kwake, kwa sababu naye hakutarajia matokeo ambayo nilikuwa nimeyapata. Lakini nafikiri kwa watu wengine wenyewe walichukulia tu ni kama kawaida, kwa sababu toka mwanzoni walijua kabisa kwamba hata asipofaulu ni sawa. Kwa sababu nakumbuka mama mdogo wangu mimi alisema kwamba nilipomwambia kwamba nimepata division 4 kwamba hiyo nimefeli sitaweza kwenda form 5, akaniambia ni sawa tu, hata ukikaa ni sawa, hata ukikaa nyumbani haina shida.
Mimi nilipoteza kujiamini kwa sababu kila nilichokuwa naongea kinaonekana hakifai kwao, hata mimi nikawa naona hata nikiongea mtu hawezi kukifanyia kazi. Hata mimi nikawa sijiamini. Mwenyewe nikawa mawazo yangu mwenyewe nikawa siamini.
Tunachokifanya, tuna watafuta vijana kupitia serikali za mitaa au kupitia makanisani, kokote pale ambapo vijana wanaweza kupatikana. So what we do, we have some tools which are more psychological ambazo tunazitumia sasa kwa ajili ya kuweza ku unlock those potentials. And one of the tool which is very important to start with is about bundi au an owl, ambayo tunaitumia kwanza kuwasaidia kuondokana na dhana potofu tunasema ambazo ziko katika jamii.
Owls are widely feared in Tanzania and associated with witchcraft and death. On the first day of training, GRREAT participants begin by tackling one of their deepest held fears. When they realize that owls are beautiful and normal birds, young people start to identify and address the other misconceptions and stories they hear in their communities.
Siku ya kwanza tukasoma bundi na mtazamo wa maisha. Tulivyosoma ile nikaona kwamba kumbe kuna imani potofu ambazo si wenyewe tunaamini lakini ni za uongo, yani hazina chochote. Kwa hiyo ikanivutia kwamba na kesho nije nione watatufundisha nini zaidi.
Lakini pia kwenye hayo mafunzo ya RLAPS kuna kitu kilikuwa kinaitwa mto wa maisha. Mto wa maisha ulinirudisha kwenye story ambayo ilikuwa ni story ya babangu. Kwa kuwa mimi nilikuwa nakuwa, lakini nimemweka baba moyoni kwamba baba kwa nini nifanyie hivi? Baba kwa nini nifanyie hivi? Nilimweka yeye moyoni. Kwa hiyo naweza nikayatoa yale yote ambayo nishayapitia, magumu yote ambayo nishayapitia. Naweza nikayatoa hayo magumu alafu nikaendelea na maisha yangu Upya, kwa sababu hata kwenye mto kuna matakataka mengi, lakini hayazuii maji kupita. Kwa hiyo nikajua kwamba haya magumu ninayopitia mimi kwa sasa hayatanizuia mimi kusonga mbele.
Kipindi cha Mto wa Maisha mimi kilinibadilisha yani kiujumla, kwa sababu nilikuwa muoga, siwezi kuongea na watu, jamii inanichukulia vibaya, marafiki zangu wananichukulia vibaya. Lakini kipindi cha Mto wa Maisha kilinifanya niinuke, kumbe kwamba hata kama nimepitia majaribu mengi, changamoto nyingi, watu wananitenga, lakini mimi mwenyewe nikiweza kusimama naweza nikaifanya tena jamii yangu iamini kupitia mimi. Mwanzo wakati sijajifunza kompyuta nilikuwa sijui hata mouse inatumiwaje, mtu ana yani hata kuwasha tu nilikuwa sijui. Nilivyoanza mafunzo, mwalimu alivyokuwa anatuelekeza jinsi yani tulikuwa, maana tulivyoanza tulianza kujifunza kuwasha, kutengeneza faili. Mwalimu alikuwa akitufundisha, nimemuelewa mwalimu anatakiwa niandike kipi, lakini nilikuwa naogopa kushika ile kompyuta, kuminya keyboard nilikuwa naogopa. Kwa hiyo namwambia mwenzangu wa pembeni, amesema ufanye hivi, mwenzangu ndo anafanya. Kwa hiyo nikaendelea kuenda kupata mafunzo ya kompyuta. Baada ya hapo nikajifunza graphic design. Mwanzo nilianza kuwafanyia tu marafiki zangu kwa yani bure tu. Mteja wangu mkubwa alikuwa ni Blender, rafiki yangu. Yeye anauza keki. Mwanzo nilimtengenezea logo bure na nikaanza kumtengenezea posta bure. Baadaye ambavyo naye akawa anapata wateja kupitia zile posta zangu, na pia ana watu wengine wanamuuliza hizo posta umezitengeneza wapi, anawaambia ni mimi nimemtengenezea zile posta. Kwa hiyo nikaanza naye kumchaji kila posta namchaji 5,000.
Lakini pia kwenye mafunzo ya Yala Labs tulijifunza kutumia rasilimali ambazo zinatuzunguka. Kama hapa kuna ndoo, ambazo hizi ndoo zilikuwepo ni za hapa hapa za mama. Kwa hiyo nikaona kabisa kwamba ninaweza nikatumia hizi ndoo kwa ajili ya kuanzishia biashara yangu hii ambayo ninayo. Lakini pia kuna rasilimali watu ambao pia nenyewe tulijifunza katika mafunzo ya Yala Labs. Kutengeneza hii sabuni ni mamangu mdogo mimi alikuwa anatengeneza sabuni. Kwa hiyo nikaona kabisa kwamba naweza nikachukua ujuzi kidogo kutoka kwake wa kutengeneza sabuni. Kwa hiyo ndivyo nikaanzisha biashara hii ya kutengeneza sabuni.
Kwa sababu nina pesa yangu mwenyewe na naweza kuisimamia vizuri. Nyumbani kwenyewe kama kuna kitu kinatakiwa kufanyika wananishirikisha kwamba tunataka kufanya 1 2 3, au tuna mawazo tufanye 1 2 3, au wewe unaweza ukafanya kipi. Pia mwenyewe yani mimi mwenyewe tunajiongeza kwamba hapa saizi nyumbani pamekosekana kipi, niongeze kipi. Wazazi wangu yani wananishirikisha kwenye kila kitu, wamebadilika sana sana. Babangu alikuwa yani ndoa yani tulikuwa yani ya vivi kabisa yani.
Mume wangu hakutaka kukaa na mtoto aliyebeba mimba nyumbani, hajaolewa, kwanza kaacha shule alafu bado yupo nyumbani kabeba mimba. Kile kitendo kilimuumiza sana na kilituletea usumbufu mkubwa. Lakini baada ya kuingia ALAPS amejifunza, akawa msikivu, mtoto akawa ni mpole. Nikakuta hata babake ameanza kumpenda siku hadi siku. Maana mtazamo wake yeye ule wa mwanzo alikuwa anajua akishabeba mimba ni kila kitu kimeisha, lakini baada ya kugundua kwamba anaweza kumbe akafanya kitu kingine mbadala yake, kwamba kule kubeba mimba, kuacha shule sio kwamba ndio mwisho wa maisha. Ile imembadilisha baada ya kuona mtoto wake saizi maisha alionayo, mtazamo alionao ni mzuri. Hata mzazi mwingine kwa mfano akiwa amepata mtoto wake ujauzito kwa umri mdogo, halafu yuko shule, sidhani kama anaweza akawa na hasira kama mwanzo. Anaweza akamsaidia hata mzazi mwingine, kwa sababu yeye tu amejifunza kupitia mtoto wake. Babake akaanza kumkubali, maisha yanaendelea. Saizi babake hata yule mtoto anamchukua, anambeba. Mtoto mwenyewe babu yake akifika, babu pole na kazi, babu kunywa chai, babu fanya hivi. Kwa saizi maisha yanaendelea vizuri.
Kuna mabinti wenzangu walizaa mbele yangu mimi. Kwa wazazi wao wanawaambia kwani nyie hamwezi kuwa kama Enea, mbona anajisimamia mwenyewe vizuri? Hivyo yani kiujumla yani jamii inaniamini yani. Mpaka majirani wengine wakiwa na shida anakuja kuniuliza kwamba na 1 2 3 nifanyeje, nataka kufanya hiki. Wanaona nawashauri vizuri. Kwenye jamii watu yani walibadilisha mtazamo kwanza. Yani wakawa na yani kwenye kama kuna vikao vya kijiji wananiita, mi pia naenda na ujasiri wa kuongea kwenye kikao cha kijiji.
Kwa mimi nimebadilika. Kwanza nawashukuru RLabs.
Kabla ya kupata mafunzo haya ya RLabs, nilikuwa naamini kwamba mimi sitaweza, au nilikuwa mimi hapa nilikuwa sijiamini na nilijua kabisa kwamba sitaweza kusaidia kitu chochote. Lakini pia hata jamii pia ambayo ilikuwa inanizunguka, baada ya kuniona mwaka wa kwanza nipo nyumbani, mwaka wa pili nipo nyumbani, sina chochote, wakajua kabisa kwamba hamna chochote atakachoweza kufanyaje kukifanya. Lakini baada ya mafunzo sasa, nilipopata mafunzo ndipo nikaanza kujiamini na nikaanzisha biashara, nikaanza kufanya hizo biashara ili kuweza kufanyaje kusaidia mama yangu, kwa sababu mara ya kwanza nilijua kabisa kwamba sitaweza kusaidia wazazi mama yangu kwa sababu nimefanyaje, nimefeli shule. Lakini baada ya mafunzo nikapata mwanga mpya kwamba kumbe ninaweza, naweza nikaanza kufanya biashara ndogo ndogo, mwisho siku nikaja nikasaidia wazazi wangu. Hata hivyo kwa sasa hata jamii wenyewe wanaona kabisa kwamba yule binti tuliyekuwa tunafikiria kwamba hawezi kufanya hiki, sasa anaweza.
Because we know from evidence everywhere that when a girl child is educated, when a woman is educated, her family automatically has much, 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 much better chances of being healthier, more educated, and able to fulfill the potential of that family and its children. So it's a no-brainer, really, why we need to invest right here in Tanzania. You look at the wonderful thing about Tanzania is it's a young country. The GRREAT Initiative is nothing but really focused attention on everything that the adolescent girls needs in the country. So let me give you an example. It's looking at, do adolescent girls have the services that they need, be it nutritional service, be it health service, be it education service, or be it protection from violence, right? Have all those services been delivered in a way that are friendly to an adolescent and that are friendly particularly to an adolescent girl? So from a services perspective. The second thing is that services alone aren't enough. We know from work in the country and elsewhere that girls need to feel empowered. And what does that mean? The ability to express their voice, their opinions, and the ability to take decisions in an informed way and act on them. And that requires skill building, that requires confidence, that requires connection with other peers, and learning from that experience. That also requires boys to get engaged, right? Because this is not a zero-sum game that we empower girls and someone else is disempowered. No, the idea behind GRREAT is that we empower girls so that along with boys, they can fulfill their full potential. And we can't do that without these dedicated investments in adolescents, particularly girls.